Nitaje slowly, nacheka cheka mwenzio you keep it funny, mpenzi wangu. Niko tuli bebe kama maji kwa mtungi na ng'apuli bebe mvute niishi mbaki shungi. Ai zuri bebe nibandike ngende kagundi makuli bebe niishi nshibe tumbo ndindi. Ai unani koleza unani chombeza unani legeza aiwe.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi unasoma darasa la ngapi?
La, la, la.
Unasoma darasa la ngapi?
Lina
Ndio unasoma. Oh, nimeona kwenye Instagram unaimbaga nyimbo, unapenda sana kuimba. Hivi msanii gani huwa unampenda sana ambaye anaimba Bongo Flava?
ZUCHU na NANDY.
ZUCHU na NANDY unawapenda sana? Au ni wa kike? Wa kiume unayempenda?
Diamond.
Diamond. Mwingine?
Hamna.
Hakuna mwingine. Kati yao ulionitajia kuna ambaye unaweza ukaniimbia wimbo wake kidogo?
Ayeyeya.
Unaniimbia wimbo wa nani?
Nimekuzoea.
Nimekuzoea. Ambao kaimba nani?
Wa ZUCHU.
Wa ZUCHU. Haya, hebu niimbie kidogo basi nikusikie.
It's my for me. No wake up. Na morning mpenzi wangu. Nitaje slowly. Nacheka cheka mwenzio you keep it funny mpenzi wangu. Kwenye giza giza totoro wendo mwangaza wangu. Chomo wako papasia Rosie, I love you, I love you too much, oh. You baby Rosie, I need you, I need you too much, oh. Ha ya Ruhi, Habibi, hey, I love you. Ha,
Inatosha bana, inatosha. Kumbe unaweza kabisa kuimba kabisa. Unapataga muda wa kuzisikiliza ukiwa nyumbani? Unapenda sana kusikiliza muziki?
ayeyaya, ayeyaya, niko tuli bebe kama maji kwa mtungi na ng'apuli bebe mvute niishi mbaki shungi. Ai zuri bebe nibandike ngende kagundi makuli bebe niishi nshibe tumbo ndindi. Ai unani koleza unani chombeza unani legeza aiwe. Ukiza gena ni nayaweza kitandani nayaweza sinani yemeza iwe. Nakupenda na kuwaza mahaba ya huru nipende nikupende. Nimekuzoea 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 nimekuzoea. Ayayayaya ayayaya.
Inatosha, inatosha, sawa. Ehe, Aunty NANDY na ZUCHU sasa wanakutazama, unawapenda na wao wataona kabisa kwamba unawapenda. Una chochote cha kuwaambia?
Ndiyo.
Precious, siku ukikutana sasa na Da ZUCHU utamwambia nini Da ZUCHU?
Da ZUCHU nakupenda, nazipenda sana nyimbo zako.
Utamwambia hivyo. Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, huyu ni Precious ambaye ni binti mdogo ambaye nilimuona kupitia Instagram akiwa na post short clip za video ambazo anakuwa anacheza nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Nikaona pia moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava Billnass amepita sana kwenye page yake ya Instagram akawa na like naye pia video ambazo anakuwa anaziposti. Nikaona kuna kitu ndani yake. Nipige naye story mbili tatu nijaribu kuona kile ambacho kipo ndani yake, na nadhani pia wewe mtazamaji utakuwa umesikia kile ambacho kipo ndani ya Precious. Unaitwa Precious, Si ndio? Yeah, anaimba nyimbo za NANDY ambaye amesema anampenda sana, lakini pia ZUCHU, lakini pia nyimbo za Mbosso. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa sana hiki kwa wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Binti mdogo kama huyu, lyrics ya nyimbo nzima ya NANDY anaweza kuiimba. Nadhani anastahili pongezi sana NANDY kwa kile ambacho anakifanya na muziki unafika. Kwa maana hiyo wasanii wetu waendeleze mapambano. Uko poa mzee wangu?
Niko poa blaza. Pema.
Bwana, nimepiga story na Precious hapa, naona nyimbo ya NANDY nzima anaicharaza kabisa. Nikajiuliza wazazi wengi wana wakwepesha watoto kwenye masuala ya entertainment, kutazama movie na kusikiliza mziki, wakiamini kwamba vinaweza vikawapoteza kwenye masomo. Precious anaimba sana nyimbo za wasanii. Unawezaje kusimamia hilo kuhakikisha kwamba labda haliathiri kwenye upande wa masomo?
Hapo ni kumanage muda wake. Ina maana anapotoka shule anafanya homework ya shule, anahakikisha zoezi la shule yote ameshalimaliza. Alafu anapumzika baada ya muda kama lisali moja hivi, anaweza hata akafanya mazoezi yake ya nyimbo. Uzuri na ana kipaji, akisikiza nyimbo anaishika kichwani kwa haraka ni. Yaani muda mwingine sio zoezi, lakini akisikia nyimbo tu anashamkaa kichwani. Na kipaji chake ndio kilianza kuonekana hivyo, anaimba nyimbo ya msanii yani kama kina Mbosso, Diamond, NANDY, ZUCHU, hao nao ndio wasanii wake wakina Rayvanny. Kwa kweli dogo anapenda nyimbo zao yani.
Hajawahi labda kuwa na nyimbo zake ambazo binafsi labda anakaa anajiimbia?
Nyimbo zake alikuwa ameanza ana idea, lakini tuliona kwa sababu nyimbo yake tulikuwa afanye kwanza hizi cover yani. Baada ya hapo atafanya kazi zake zipo, zitakuja. Zitakuja tu kazi zake.
Neno lolote sasa kwa wale wazazi ambao labda wakiona watoto wadogo wa umri mdogo wanapenda kuimba nyimbo, wanahisi kama wanapotea na labda watatoka kwenye mstari. Wewe unasimamia kipaji cha mtoto wako, umekiona na umeamua kumsupport kwa 100%. Neno lolote sasa kwa wazazi ambao wao hawa vipi nafasi vipaji vya watoto wao?
Mimi nilikuwa naomba wazazi wenzangu wape muda wa watoto wao, kama mtoto ana kipaji wampe free tu aonyeshe kipaji chake, kwa sababu sio uhuni. Ni mtoto anaonyesha kipaji chake. Yaani haileti madhara yote kwamba ni uhuni. Sema wazazi wetu wa siku hizi, mtu anaona mtoto kama anafanya kitu hiko anaona kwamba unampoteza mtoto, lakini kitu ambacho hapana. Yaani kama ana kipaji ampe ruksa mtoto afanye. Ni kumpangia muda tu, muda wa masomo huu muda sana anaweza akafanya mambo yake, kama ni ana kipaji chochote akafanya.
Sawa, na mimi ngoja nimalize na Precious.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.